Ati wananiuzia uoga watanifukuza kwa kazi, eh?
Baada ya mswada uliokuwa unatayarishwa kwa siri kuweka bayana kuwa wabunge zaidi ya 300 wamevalia njuga hoja ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua afisini, sasa imebainika kuwa wabunge hao wanatarajiwa kuwasilisha hoja hiyo katika bunge la kitaifa wiki ijayo.
The impeachment process is being driven by more than 300 members of parliament. We have enough numbers. There's no doubt. And there are very many legal provisions that we are leveraging on. We are alive to a fact that if the deputy president will survive this impeachment, he will be more powerful than ever.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa upinzani wanapinga kwa jino na ukucha hatua ya kumtimua naibu rais, wakisema iwapo kuna njama hiyo, basi wanafaa kutimuliwa pamoja na Rais Ruto, kwani walichaguliwa kupitia tiketi ya pamoja.
Bwana Ruto, wewe ulitoa ahadi kupigania wakulima wa miwa katika kaunti ya Bungoma na Western na Kenya yote. Sio mambo ya kuimpeach Gachagua. Gachagua akiwa impeached, ugali utaongezeka hapa Kimilili? Fees itashuka kweli? Wakulima wa Nzoia watapata mashini mpya? Hapo ndio sisi tuwaambia Bwana Didmus, stay focused on fighting for your people.
Kulingana na kipengee cha 150 ya katiba ya Kenya, naibu wa rais anaweza kuondolewa afisini iwapo atapatikana na hatia ya ukiukaji mkubwa wa sheria, utovu wa nidhamu au ikiwa kuna sababu za kutosha kuwa amefanya uhalifu chini ya sheria za kitaifa na kimataifa. Kifungo cha 145 kinasema kuwa mbunge wa bunge la kitaifa anaweza kuwasilisha hoja ya kumwondoa naibu rais mamlakani iwapo angalau wabunge 117 watatia saini hoja hiyo.
For 7 years, Mr. Speaker.
Mara baada ya hoja hiyo kukubaliwa na wabunge 233, spika wa bunge la kitaifa anafaa kumjulisha spika wa bunge la seneti na kikao cha seneti kuandaliwa ndani ya siku 7. Seneti inaweza kubuni kamati maalum ya wabunge 11 kuchunguza tuhuma hizo au kamati ya maseneta wote inaweza kutwikwa jukumu hilo. Naibu rais ana haki ya kujiwasilisha mwenyewe au kutuma mawakili wake kumtetea mbele ya kamati hiyo. Kamati hiyo inapaswa kuwasilisha ripoti yake kwa seneti katika kipindi cha siku 10 na kutoa nafasi kwa maseneta kujadili na kupigia kura ripoti hiyo. Iwapo angalau maseneta 45 wataunga mkono tuhuma hizo, basi naibu rais ataondolewa mamlakani.
Ambia wakuje kwenu wasikize ground, wasikize ground.
Na ijapokuwa naibu rais mwenyewe ameonyesha kuwa hatishwi na njama hiyo, kinachosubiriwa kwa sasa ni kuona iwapo wabunge watawasilisha hoja hiyo bungeni wiki ijayo, ndiposa mchakato mzima wa kumtimua Gachagua uanze rasmi miaka 2 tangu kuchaguliwa kwake.
Mimi tangu nichaguliwe, mnajua kazi nimefanya ya kupigana na pombe haramu.
Victor Kayanda, Undugu TV.